We DJ, weka mziki.
Wale wanapiga nduru sana ni wale mbwenyenye ambaye wamezoea kukula mali ya Isiolo. Ile pesa tuko nayo ni ya kuhudumia wananchi. Tumeelewana jameni? Mimi najua MCAs wamechaguliwa kama mimi. Si ni kweli? Under Article 1 of the Constitution wanakuja kurepresent wananchi. Nyinyi mmewapatia hiyo trust. Hawa waheshimiwa sio watu wabaya. Tumeelewana? Ni watu wazuri sana. Lakini walikuwa wamechanganywa kidogo, wakawekwa fitina kidogo, wakafanya ile mambo wamefanya. Lakini mimi nitawatafuta tukae nao chini, kwa sababu hatutaki maendeleo ya Isiolo County isimame. Tumeelewana jameni? Iko watu wanasema, oh, Rais Ruto ako ndani ya hii kitu. Mimi nataka kuambia leo. Mimi in one week's time nimeongea na Rais Ruto mara ngapi? Mbili. Mara ngapi? Leo ndio mwisho nimeongea naye saa 4 ya usiku nikiwa kwa nyumba yangu hapa Isiolo. Watu wawache kutumia jina ya Rais Ruto. Ruto hajaongea na nyinyi. Hiyo ukora mko nao mwachana naye. Tumeelewana? Hii kaunti ni ya Rais Ruto na hawezi kubali ikuwe destabilized na mtu yoyote. Tumeelewana jameni? Nimesikia wengine wakisema hatutaheshimu court order. Kama hautaheshimu court order, tutakulazimisha uheshimu nini? Court order. Tumeelewana? Tumeelewana? Kama hutaki kuheshimu court order, sisi kwa sababu katiba inaruhusu wananchi wa enforce sheria, tutakuhakikishia umeheshimu court. Tunaelewana kweli? Mimi uspika ni rafiki yangu sana. Mimi nilikuwa nambeba kama ndugu yangu. Tumeelewana? Tumetoka naye mbali sana. Mimi sijui ni kisirani gani imemuingia, lakini mimi namwombea Mungu aone light. Aone nini? Aone light. Aone hii wananchi wanahitaji huduma, awache hiyo mambo wanafanya, akuje tukae kwa meza tuhakikishe watu wa Isiolo wanapata huduma. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Rais Ruto ameniuliza niulize watu wa Isiolo kama mtakuwa naye miaka 2027, na nataka tuoneshe kwa mkono Ruto ni 10 bila nini? Wapi mkono ya Ruto? Sijaona mzuri mkono ya Ruto. Watu wa Isiolo, asanteni sana, Mungu awabariki.
Mumepokea salamu ya watu wa Garbatula? Watu wa Garbatula wameniambia gavana hakuna mahali anaenda. Hatma ya gavana itajulikana wakati ya kampeni, sio saa hii. Gavana alipigiwa kura na watu zaidi ya 30,000, sio watu 16. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Watu 16 Hawezi shinda watu ya Isiolo mzima. Ile kazi imefanyika tarehe 10 hii wiki, sio impeachment, ni illegality. Msiambie watu ni impeachment, hiyo ni ukora imefanyika. Mnakubaliana na wakora? Msisikize maneno ya wakora. Gavana ni kijana yetu. Iko njia mingi sana ya kutatua shida ya kaunti ya Isiolo. Lakini watu ya County Assembly, watu 16 wameshikana na watu kutoka sehemu jirani, wanajaribu kugawanya watu ya Isiolo. Mukatae division ambayo inatoka sehemu ya Mandera, sehemu ya Marsabit. Kwani jameni, niwaulize, sisi watu wa Isiolo hatuwezi kutatua shida yetu? Kwani ni lazima tuambiwe tuko na shida? Gavana si ni kijana yetu? Tukimtafuta si tunaweza muuliza maswali? Kwani anaweza kutukataa? Watu wasiwauzie uoga. Kitu ya muhimu kabisa, kuna barua zinaenea katika mtandao ya social media. Mimi kama majority leader ya Isiolo County Assembly nataka ni confirm hizo barua ni fake. Hiyo barua yote ni fake. Governor hawezi tolewa na clerk ya County Assembly kuna procedure ya kumtoa. Na hizo mambo ya public participation imesimamishwa kisheria. Sisi kama watu ya G4G hatuwezi kosea watu. Lazima tunakaa chini na watu tuelewane. Iko siri nataka niseme watu wa Isiolo wajui. MCAs ya Isiolo walijificha mahali wakanipigia simu. Wameniambia nipeleke pole yao kwa governor, wamemkosea. Wakati nilienda kwa governor, governor aliniambia niombe msamaha kwa niaba ya MCAs 16 watu ya Isiolo. Mumesamea hawa? Mumesamea kabisa? Muinue mkono. Asanti, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa mumeamua wakae exile ama warudi Isiolo? Waende kwa ward yao wafanye kazi ama wasifanye? Nadhani kidogo tu tuelewane. Isiolo imezungumza. Isiolo imezungumza. Wenyeji wamesikia. Sasa ile kitu imebaki upande ile ingine ni aibu. Hawana sura ya kukuja Isiolo. Lakini nitafikisha ujumbe wakuje. Kitu ya mwisho kumalizia. Kitu ya mwisho kumalizia. Isiolo County ni cosmopolitan. Isiolo ni ya kila jamii. Ajenda kubwa ya governor ni kuleta kila jamii pamoja. Nataka niwakumbushe 2022 mimi nilikuwa mtu ya Doyo. Sijapigia governor kura, lakini leo mimi ni majority leader yake. Kama angekuwa mkabila, kama angekuwa anafuatilia mambo ya 2022, mimi singekuwa hapa. Pia Doyo, gavana yangu, alisema gavana yenu ni gavana yangu. Sasa kama Doyo amesema hivyo, si gavana yangu ni gavana yake? Tumekubaliana. Sasa ile kitu tunakubaliana saa hii, tusifanye vurugu. Hii team ambayo iko hapa ni team ambaye inataka amani. Tuchungane kama mandugu, tusimame pamoja, lakini external force ni lazima tukatae sisi kama wana Isiolo.
Sasa saa hii ukiona watu wameanza kuangaliana na macho mbaya huko, Hiyo si ni kulete kuharibu amani. Watu wameharibu amani, sio wazuri hata kidogo. Mimi niko na ujumbe kutoka pembe yote ya kaunti. Nimeongeleshwa na wazee clan aina mbalimbali. Naambiwa tafadhali, sisi tunasimama na Mheshimiwa His Excellency Governor Guyo. Mimi niko pande wake, hiyo ikiwa na madhumuni, yani ikiwa nimekuwa blessed kutoka kona yote ya hii county, kutoka wodi yangu, wameniambia wanataka amani, nisimame na yeye kindete, nisimame 100 kwa 100 na tutatembea pamoja. Tafadhaleni, mimi naomba sana, mambo ya amani ndio mimi nilikuwa jeshi. Hakuna kitu mzuri kama amani. Tangu juzi unakuta hii furugu imekuja, watu hawatoki kwenda choo, unakuta nakojolea karai kwa sababu ya wanahofia maisha yao. Hiyo ni mzuri kweli? Serikali inachukua hatua ya kulinda na kuleta usalama. Nia hawa watu ambaye nataka kuharibu kaunti inaangaliwa kabisa na serikali. Nyinyi mutulie, nyinyi muweke Mungu mbele na tuweze kukamatana, na hii kiti haitaenda. Hakuna mtu atachukua hii kiti na mlango wa nyuma. Kiti hii vile nyinyi mumeshikana na gavana, mwanaume ndo nakalia kiti. Tena mtu ya mapenzi ya kila mtu. Na kama mumepokea salamu ya president na mapenzi yake ya 2027 mnampigia kura. Harambee! Asanteni sana.
Wahenga walinena, simba nenda pole hajikwai. Hii kiti yule anakalia ni dume. Dume au sio dume? G4G ni dume ama si dume? Simba au si simba? Akinguruma watakaa hapa ama watatoroka? Yangu ni kidogo, na washukuru watu wa Isiolo. Tuko na kiongozi shupavu ambaye anajua kazi yake. Lakini nataka kujibu watu fulani. Wale Wakonge, kuna watu waliongea na nataka National Cohesion wasikize hizi. Kuna mtu alisema Isiolo itatiririka damu, na nitataja jina, ni kijana mdogo anaitwa Abdulkadir Suleiman. We want action taken against him. Ya pili, kuna watu nasikia wanasiasa Wakonge wengine wanakaa hapa wanapanga kiti, ati wewe utapewa deputy governor, wewe utapewa COC. Na sikizeni, nataka kuwaambia, nataka kuwaeleza, wanaota mchana. Nimesema nini? Wanaota mchana. Kwa Kiingereza inaitwa wet dream. Hiyo wet dream wasahau, waende wachukue ablution, waoge, waende katika msikiti waswali, waombe Mungu, maanake kiti iko na mwenyewe na gavana ni huyu. Ya pili, hatutaki kuongea lugha mbaya. Ikibidi hiyo lugha tutaongea, lakini hatutaki. Sisi tunataka kuongea lugha ambaye inaleta watu pamoja. Na watu kama walifikiri gavana hana watu, gavana ni dume. Gavana alizaliwa na dume, na gavana left center, mbele yake nyuma yake yote wako simba, wanachunga yeye usiku na mchana.